Tukitoka kwenye mechi ya Simba dhidi ya Bravos, jana imechezwa mechi ya Young Africans dhidi ya Al Hilal na surprise kubwa. So wengi walitegemea kwamba Yanga anaweza akafungwa jana kwenye mechi kutokana na labda tuseme historia ya Hilali, wametoka kwenye ligi yao, wanacheza ligi ya watu, mechi za kirafiki hawapati kwa tuseme kwa namna moja ama nyingine. Kipi jana ulikiona kwa Young Africans?
Kabla ya kucheza jana, Yanga mara mwisho walicheza tarehe 7 na Tabora. Wamekuja kucheza siku 19 mbele. Timu ikisha kufanya mazoezi pasipo kucheza mechi. Utamuelewa kocha wa Yanga kwenye press conference ambayo alizungumza. Hazungumzii fitness ya wachezaji, si kukimbia, kufanya mazoezi na kucheza mechi ni vitu viwili tofauti. Uwanjani kuna kitu kinaitwa match fitness. Kwa wachezaji wa Yanga kwa takriban wiki karibia 3 hawajacheza mechi, hawajacheza mpira. Ndicho kile kitu ambacho kimekwenda kutokea. Hakuna match fitness, ni kama unakwenda kuanza sifuri. Yaani mwili ulikuwa umetulia, unakwenda tena kucheza mchezo mgumu ambao unakulazimu kutumia nguvu, kutumia maarifa, kutumia kila kitu. Ukitazama na Al Hilal wametoka kwenye ligi ya Mauritania kama siku chache nyuma walicheza mechi ndipo wakaja Tanzania.
Walicheza mechi za kirafiki Libya, mechi mbili.
Yeah. Kwa hiyo unaelewa sasa ni kwamba kikosi cha Yanga kuna utofauti wa kucheza nyinyi wenyewe ndani, kwa sababu kuna ile kwamba msiumizane, si msifanyeje, lakini kuipata fever ya mechi kila kitu kina kwa kipo hai, mwili unakuwa uko hai kwenye fitness na kila kitu. Kwa hiyo kocha hakuzungumzia fitness ya mwili ya mchezaji, amezungumzia match fitness, wachezaji wake wanaikosa kwa sababu wamekaa karibia wiki 3 bila kucheza, na tumeweza kuona jana walikuwa wanajaribu kufanya vitu vingi sana uwanjani, lakini vilikataa. Hatimaye Hilal kaenda kushinda kwa mpango mkakati ambao alimwacha Yanga acheze mpira, wao watumie counter attack kwenda kufika mbele.
Kwa namna moja ama nyingine, Yanga walikuwa hawako sahihi kuiacha mechi ya ligi ambayo Simba alikuja kucheza. Wao Simba walicheza dhidi ya Pamba, Yanga wao hawakucheza.
Sidhani waliangalia kitu gani, huenda ni mambo ya ndani zaidi, kujaribu kuona kwa namna gani wanawaweka wachezaji wao salama, ingawa mchezaji anaweza kaumia hata barabarani akiwa anatembea akapata majeraha. Labda pengine kuona kwa namna gani wanapata muda mkubwa wa kujiandaa na mchezo fulani, ndio ikapelekea kufanya mechi kusogezwa mbele. Kwa hiyo kwa upande wangu sijui ndani walitazama kitu gani, ya pengine kuna sababu ya msingi ambayo ilifanya wao wasicheze hiyo mechi.
Na pengine wangecheza huenda jana ingekuwa kitu kingine. Ile match fitness tunayozungumzia na kocha aliyezungumzia huenda ingekuwepo.
Inawezekana kwa sababu ni muda mfupi, kwa sababu zilikuwa zinafuatana, haziwezi kupita wiki 2 mpaka kucheza hii mechi. Kwa hiyo inawezekana kungekuwa na siku 6 7 ambazo wangeingia tena uwanjani kwenda kucheza mechi ya kimashindano.
Jana baada ya mechi tulizungumza na mashabiki wengine wakisema kwamba ulikuwa ni wakati mbaya kwa viongozi wa Young Africans kumwacha Miguel Gamondi na kumchukua Ramovic. Jana umemtazama Ramovic mechi yake ya kwanza, huenda ulikuwa unamfuatilia kwenye ligi ya South Africa akicheza na TS Galaxy. Wachezaji wa TS Galaxy ni tofauti na wachezaji wa Young Africans, eh? Kitu gani umekinotice kwake na mashabiki waendelee kumpa muda kocha Ramovic?
Ni kocha mpya, hajamaliza hata wiki 2 kwenye kikosi tangu alipotambulishwa. Ni kocha ambaye pengine ana vitu vingi vya kuongea na wachezaji wake, namna ambavyo anahitaji falsafa yake ya mpira iweze kuwa. Pengine ni kocha ambaye anajaribu kuimplement vitu vipya kwa wingi ndani ya timu ama kwa uchache. Inaweza kuchukua muda kidogo kama wachezaji yani kama mchezaji anavyopokea. Ni sawa na mwalimu darasani. Kuna mwanafunzi ambaye anashika kwa haraka sana, kuna mwingine wa katikati, lakini kuna mwingine itabidi umfundishe zaidi ya mara moja ili kuweza kuelewa kitu kimoja. Kwa hiyo huenda kocha anapata wakati mgumu kwa namna ambavyo wachezaji wanakwenda kupokea maelekezo yake. Sidhani kama atataka kutoka sana nje ya kile ambacho kimetokea ili kutoharibu namna ambavyo wachezaji walikuwa wanacheza kwa pamoja na kuzoeana. Huenda atahitaji kuona mbinu zake anazipeleka taratibu taratibu ili kujaribu kuona wachezaji wana perform kwenye mechi, wanashinda huku wanapokea kwa uchache kile kitu ambacho anakitoa.
Ni mapema sana kuanza kuzitabiria mechi timu za Tanzania Simba pamoja na Yanga kuto kufuzu kwenye michuano hii ya Club Africa.
Yeah, Yanga alianza kwa kufungwa msimu uliopita mabao 3-0 na CR Belouizdad, lakini ilikuwa ni kati ya timu mbili ambazo zilikwenda robo finali. Ni mapema kwa sababu kuna michezo mitano mbele. Pa kuanzia amepaona, pa kuanzia anapo, pengine ataenda kutazama zaidi kwa kuboresha kwa upande wake ili kupata matokeo bora. Kwa hiyo bado ni mapema mno kujaribu kukata tamaa.
Asante.
Nashukuru sana.
Hivi nini kitu gani kinaiponza Man City? Mimi shabiki wa Man City.
Mechi 6 mfululizo.
Kitu gani kinatuponza?
Sijajua. Pep ana mambo mengi sana.
Pepo na mambo mengi ya nje ya uwanja, ndani ya uwanja.
Nafikiri Man City pia hata msimu huu namna ambavyo wamefanya usajili kulinganisha na wale ambao waliondoka na walioingia, pengine madaraja yao yana utofauti kwa kiasi fulani, ingawa ni wachezaji wazuri. Misimu miwili iliyopita ilimuondoa Riyad Mahrez, ni kati ya mawinga bora sana ambao walikuwa kwenye kikosi chao. Msimu huu amemsajili Savinho mdogo, anajaribu kujifunza vitu vingi. Tunatazama namna ambavyo pengo la Rodri linawapa shida ndani ya timu, inamkosa mtu ambaye anaweza kucontrol mchezo. Rodri ni controller wa Man City, yani yeye ndio anaamua Man City inachezaje, kasi, taratibu, pembeni, katikati, yeye ndio ambaye anaiamua ile timu. Kwa hiyo inamkosa mtu wa aina hiyo ndani ya kikosi chao, licha ya kuwa na wachezaji wa viungo wenye majina makubwa, lakini hawana kariba hiyo ya Rodri ambaye amekuwa bora sana kwa zaidi ya misimu mitatu ndani ya Manchester City.
Kwa tufanyaje sasa? Sisi kama Man City tufanyaje?
Sajilini Januari.
Tunachana na mikeka ya watu.
Sajilini Januari.
Nani pale anaweza akafaa? Lakini Rodri naye msimu mzima Rodri.
Sijui Pep atatazama vipi, yeye anatazama vipi, anatazama vipi kikosi chake, lakini pasina shaka atahitaji kuwa na namba 6 ambayo inaelekeana na Rodri ambapo anacheza. Kwa hiyo pasina shaka huenda Januari wakavunja benki wakasajili kiungo.
Asante.
Ndaya, asante.
Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, nilikuwa nikizungumza na Ayubu Hinju, mmoja kati ya wachambuzi hapa nchini Tanzania, wachambuzi wa soka. Alikuwa akizungumzia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Al Hilal. Ameweza kutuambia kwa upande wake kitu gani amekiona kwa Young Africans kilikuwa sicho, ndio maana wakapata matokeo yale ya kupoteza kwa mabao 2-0. Lakini pia ametoa uchambuzi kuhusiana na mechi kati ya Bravos dhidi ya Simba iliyochezwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba ikiwa nyumbani wanapata ushindi mwembamba wa bao 1-0. Ameelezea ni kwake ni kwa namna gani ameiona Simba na ni kitu gani ambacho kocha wa Simba Fadlu Davids anataka kukifanya kuendelea kukifanya Simba Sports Club kuwa moja kati ya timu bora na zinafanya vizuri kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika na kufika kwenye hatua robo finali na hata finali kama ambavyo wanavyotamani. Mimi ni Diana Sanga, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgenja. Ametufanya mimi na rafiki yangu Ayubu Hinju umetuona vizuri na ametusikia vizuri. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia tu follow kwenye Instagram, tu follow Twitter pamoja na Facebook.